Taasisi za fedha zimetoa wito kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutembelea maonyesho ya taasisi za fedha yaliyoanza hii leo katika ukumbi wa Mlimani City ili kupata elimu ya masuala mbalimbali ya fedha ikiwemo mikopo. Wawakilishi wa baadhi ya taasisi hizo wamesema watu wanaotembelea maonyesho hayo wataelimishwa majukumu mbalimbali ya taasisi za fedha na wataelekezwa jinsi ya kuomba mikopo na kuitumia mikopo hiyo kikamilifu.
Akaunti ya wafugaji. Hii ni akaunti maalum ambayo tulianzisha na ndio tumekuwa benki ya kwanza kuanza kutoa mikopo kwa wafugaji mmoja mmoja bila kuwa na dhamana yoyote.
Lengo ni kuendelea kukidhi mahitaji maalum ya wateja wadogo na wakati kulingana na jinsi ambavyo biashara zao zinakuwa. Benki inatoa mikopo mbalimbali, watu hawajui kukopesha mikopo midogo kuanzia shilingi 500,000.
Akifungua maonyesho hayo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amezitaka taasisi za fedha kutoa mikopo kwa wajasiriamali ili kukuza uchumi.
Mabenki nayo yanafanya biashara. Kuna mfanyabiashara anataka kupata hasara? Hayupo. Kwa hiyo ni muhimu vile vile upande wa wajasiriamali nao kwenda kwanza kwenye mabenki wakiwa na miradi mizuri inayokopesheka.
Utafiti wa mpango wa kunusuru kaya maskini umeonyesha kuwa 2% ya Watanzania wanaoishi kwenye kaya maskini wanatumia huduma za kifedha zinazotolewa na mitandao ya simu kuliko taasisi za fedha. Mtakwimu kutoka ofisi ya takwimu Reina Kiama amesema utafiti huo umeonyesha kuwa 17% ya Watanzania wanaoishi kwenye kaya hizo wana akaunti ya simu za mkononi na 2% tu wana akaunti katika taasisi za fedha.
Tathmini inaonyesha kwamba chini ya 2% za kaya za mpango zina mtu mwenye akaunti ya benki na 17% ina mtu mwenye akaunti ya simu ya mkononi. Hii inaonyesha kuna changamoto kubwa ya kupata huduma hizi. Kwa hiyo kaya nyingi ambazo zipo kwenye mpango huu wa kunusuru kaya maskini hazina uwezo wa kufanya mawasiliano, lakini pia hata kupata ile huduma ya kibenki.
Na